Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Wa ba'd. Mimi hapa naitwa Nurdini Abdallah Ahmad Mangochi, ni mkazi wa hapa Mtwara, Tanzania, na ni shekhe wa mkoa katika Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nitakuwa na maneno au nasaha chache kidogo tu kwa munasaba wa hili janga la corona. Corona limejitokeza miaka hii ya karibuni, na hasa hapa tunapoongea mwaka huu. Habari ndio hiyo, habari ya nchi na ni habari ya dunia. Mimi na wewe na mwingineo, si geni jambo hili kulisikia kwamba ni janga miongoni mwa majanga makubwa yanayosumbua watu katika ulimwengu huu wa leo. Huna pahala katika pembe zote za dunia ila janga hili utalisikia katika mabara yote tulionayo, bara la Asia, bara la Europe, mabara ya Amerika na hata hili bara la Afrika. Hili janga linatushambulia. Wataalamu mbalimbali wa mambo haya majanga haya, mamlaka mbalimbali zimekwisha toa tamko na maelekezo maalumu katika namna ya kulikabili janga hili. Wenzetu watu wa afya wana maelekezo yao, wameanza na wanayasimamia, na sisi tunawaona, tunasikia na tunayasikia. Kinachobaki sisi kuzingatia tu na kufuatilia na kutekeleza. Fanyeni hivi, sababu mbele yetu tuna mambo mawili. Kwanza tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, basi yeye ana haki kutupa majaribu yake yote yale, kwa sababu aya inasema qul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba uwezo wote yeye yuko peke yake hapa, hufanya atakalo. Leo kiwe hiki kinakuwa, leo hiki kisiwe akiwi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, na sisi ndio viumbe, na majaribu yako mengi. Nataka niseme tu kwamba majaribu jamani, yako mengi na ni lazima yaje kwetu sisi.
Mwenyezi Mungu yuko mmoja, anafanya atakalo. Leo anaita neema, anaita rehema, leo ataita nakma, tabu, ghasia. Lakini yote haya pia ameyawekea dawa yake. Namba moja, dawa namba moja, ametupa akili sisi. Unaona? Kiumbe mwanadamu pewa akili ili inapofika mambo kama haya haitumie ile akili yake. Sasa ndio umefika muda sasa wa kutumia akili alizotupa Mwenyezi Mungu katika kuyakabili mambo. Unapokuja jambo zuri kwako unashukuru, inapokuja jambo baya sana kwako unasubiri. Na hayo yote unayafanya kulingana na ile neema uliopewa, neema ya akili. Sasa usipoitumia hii neema ya akili hii, kwamba sasa hivi nifanyeje, nifanyeje? Labda Kiswahili cha siku hizi cha vijana, utakwenda na maji. Neema ya akili sasa itumike kwa kuwasikiliza wataalamu juu ya corona, kwa kusikiza na kwa kuelewa na kwa kujifunza, hasa Waislamu. Unacho kitabu chenu Qur'an tukufu, haikusaza mambo kule, kila jambo limetajwa huko, saghira na kabira, dogo na kubwa, liko huko huko vile. Lakini tatizo ile kupekua pekua, ukalipekua ukalifahamu na ukalifanyia kazi, ndio tatizo letu hilo. Niko hapa sio kutoa mawaidha. Sio wakati wa mawaidha saa hizi, ni wakati wa kutoa nini kifanyike. Sasa cha kufanyika namba moja kabisa ni watu wamtambue Allah, warudi kwa Mwenyezi Mungu wao kwa kuacha maasia. Basi ndio la kwanza hilo, namba moja ndio hilo. Watu wajitahidi kuwa wazuri katika vifua vyao, katika nia zao, katika Uislamu wao, hasa Waislamu na hata Wakristu wajitahidi kuwa wazuri. Hata mpagani ajitahidi naye awe mzuri. Ukiwa mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio neema zote zinakuja. Ukiwa mbaya kwa Mwenyezi Mungu, ndio tabu zote zinakuja. Haya yameshasemwa sana katika vitabu vyetu vitukufu, yameshasemwa sana na mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenzake wengine, shasemwa sana haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi hali mbili, anaziishi hali mbili. Alikuwa anaishi hali ya salama, amani. Basi alikuwa anaonekana kuitumia usalama ule, amani ile kwa uzuri tu, ile katika afrah, katika yale mambo ya furaha furaha yale yote yale. Lakini pia wakati mwingine alikuwa anaishi hali nyingine ya ahzani, ya huzuni huzuni, kufiwa, majanga, ghasia kama hizi zote. Hizo hali ambazo mtume wetu alikuwa anaziishi hizo, au kiumbe yote yule, lazima yaumun laka wa yaumun alaika, kuna siku nzuri kwako, lakini kuna siku mbaya kwako. Sasa hivi sisi tuko katika siku mbaya, wakati mbaya, maana janga yenyewe limejitokeza, janga la corona. Sasa mimi kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kupitia nafasi iliyonayo hapa mkoani Mtwara, kwamba ni shekhe wa mkoa, naagiza sasa Mashehe wangu nyie wote popote mlipo katika wilaya zote hizi sita za hapa Mtwara, ugonjwa wa korona una dawa mbili. Dawa ya kwanza ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe, tumuombe mashehe wote katika wilaya hizi zote za hapa Mtwara, na hata wewe usiokuwepo hapa Mtwara, kama uko Lindi au kwingine duniani, fi anhai mamura, sehemu zote zile, kama unanisikia saa hizi, dawa katika mambo ya balaa kama hivi inalofanana na korona, basi dawa zake ziko mbili. Dawa ya kwanza ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha masia na halafu kumuomba kabisa kabisa kabisa. Jamani, unamuomba Mwenyezi Mungu, sisi ni muombe wako, tunakuomba Mwenyezi Mungu, balaa hii umeamua mwenyewe na wewe ndio utakayeliondosha, tusikae kimya. Kwa namna hiyo sasa, kwa hii dawa namba moja naagiza hivi: leo ni siku ya Jumatano tarehe 18 huu mwezi wa tatu, lakini kesho itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 19 katika huu mwezi wa tatu, lakini kesho kutwa itakuwa tarehe 20 katika huu mwezi wa tatu 2020. Ninachoagiza mashehe wote kabisa katika mkoa huu, baada ya salati aljumaa, kunutini, yani ombeni kupatikane dua hapo ulipo baada ya salati aljumaa, mkoa mzima. Hiyo ndio dawa namba moja hiyo, kumuomba Allah. Asemaje? Niombeni nitakujibuni. Sasa kama mwenyewe ametangaza tumuombe, sasa sisi tukae kimya, itakuwa lawama ya nani sasa? Si anasema na ujibu dawa tadai idha daani, anasema mimi niko tayari hapa, mtu akiniomba namjibu. Kwa hiyo sasa tuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa tumuombe, tutadharai, tunyenyekee, tumtambue Allah, turudi kwa Mwenyezi Mungu muda wote huo, tumuombe, tuseme e Mwenyezi Mungu, balaa lako hili balaa, janga hili kubwa liondoke. Unaona leo mashule yote hayapo, yamefungwa, mikutano ovyo ovyo sio kwa sababu haipo. Hata mikutano yenye sababu lazima hii sababu ichunguzwe. Safari ndogo ndogo sio kwa mpango hazipo. Sasa hii ni dawa ya pili. Dawa ya pili ni kuwasikiza hawa wanaotutawala, ndio dawa hiyo. Fanyeni hivi, ndio faida ya kutawala. Sasa mtawala yupo pale, ikawa hana jambo analoelekeza, utawala wake wapi? Haya, ameelekeza jambo, wewe una mpango nalo, utawala huo unatawalikaje? Dawa ya pili ni kwamba mamlaka tulionayo ambayo ina idara zake tofauti, kuna idara ya afya huko, kuna idara gani, idara gani, idara zake zote zikitamka jambo kuhusu namna ya kujikinga, namna ya kuchukua tahadhari, ambayo mimi sina haja kukuambia ufanye kadha ufanye kadha, kwa sababu hiyo ni kazi unaeleza, yani inaelezwa muda wote huu. Mamlaka inajitahidi kweli kweli katika idara zake kutueleza. Nachosema mimi hapa, maelekezo yote tuwe watu wenye kusikia, alafu tuwe watu wenye kuzingatia, alafu tuwe watu wenye kutekeleza. Hii ni dawa ya pili. Dawa ya kwanza ni ile ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya pili ndio hii, msikia ya kwamba kama mamlaka imesema jambo kadhaa, dunia nzima hiyo kuna kila namna. Saudia hao wametangaza kinamna yao, Kenya hapo wametangaza kinamna yao, Malaysia huko wametangaza, dunia nzima, Marekani wametangaza namna hii. Sasa na Tanzania nao hawakukaa kimya, ni sehemu moja katika sehemu ya dunia, na Mtwara ni sehemu moja katika sehemu ya Tanzania.
Watu wasikai huko, una ruhusa. Wamesemaje? Atiu llaha. Aya, unaona ghasia hizo, atiu llaha. Unaona vitu vilivyokwenda kwamba muogopeni au mtambueni Allah, huyo wa kwanza. Lakini wa atiu rasula pia imekuja, alafu mumtii mwalimu wenu, mtume wenu kama ameelekeza namna mambo yake, msikie, mumtii huyo jamaa. Halafu wa ulil amri minkum, halafu na yule mliyempa madaraka ya kuwatawaleni anaposema jambo na lina manufaa kama hili ambayo limetufikia wakati huu, basi muwe mstari wa mbele. Acheni zile fikira zenu zile au zile elimu zenu zile zinapitwa saa zingine zinapitwa. Hawa wanaanza kutathmini kwanza jambo, halafu wakilitangaza linakuwa la kweli. Hawalianza hawakurupuki tu hawa watu. Hili ndio jambo linanitangaza sana. Unaweza ukaanza kubeza beza, oh, mimi nimezeka kwa mkono, oh, mimi itakuwa kwaje? Hii itakuwa kwaje? Ondosheni kabisa katika mkoa huu, ondosheni kabisa. Ukubali Allah kweli amekuumba na mipango yake, na amekupa akili, amekupa busara, amekupa uweledi, msikie. Halafu mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine, kwa sababu hao ndio walimu namna ya kuishi duniani, unaishi hivi na vile. Afya hizo wamezitaja sana, amani wamezitaja sana, ibada wamezitaja sana, kujikinga wametaja sana, yametajwa sana katika vitabu vyetu vitukufu. Mambo hayo hayana haja. Usikia, unayapata hayo utakapokuja kwenye darasa zetu, wakati tunasomesha utazipata, lakini hatuna muda wa kukueleza wewe. Tunakwambia jumla tu kwamba haya mambo yametajwa sana katika vitabu vyetu vitukufu. Usikia, na watu ambao kwamba wakuwasikiliza muda wote, unabia attention, yani muda wote huu kwa hawa Allah amekuumba, anasema jambo gani? Sikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufundisha, ametoa tafsiri, amebainisha, ameeleza, amefafanua. Fuata. Amefafanua kwa kusema, akafafanua kwa vitendo, akafafanua kwa kuridhika. Hizo ndizo namna zake. Sasa wewe usifuate zile. Tatizo ni watu hawataki kufuata mambo, lakini ukifuata mambo, kila utaka kwenda hospitali sasa utakuwaje? Wamesema hivi, kama una haja kumfuata mwalimu, una faida kuishi duniani hapa. Sasa unakaaje bila mwalimu? Na kama una haja kumfuata daktari, una maana kabisa. Sasa utapataje? Utapataje afya? Utakuwaje strong? Utasherekeaje mambo yako? Utafanyaje kazi yako? Afya una. Hujasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia kwamba ukipata vitu vitatu umeneemeka. La kwanza, ukawa na amani. Kama hapa Tanzania tuna amani kibao. Usikie, umeneemeka hiyo. Sasa wewe unapenda amani itoke? Inaweza ikatoka kama wewe mgonjwa, inaweza ikatoka hii kama usikilizi mambo, inaweza ikatoka hii. Sasa ili isitoke hii, usikilize mambo. Ya pili, ukapata ile nini ile afya, usikie, ukawa una afya bora. Usikie, ukipata bahati hiyo, neema hiyo ya kwa wewe una afya bora, wewe umepata habari nzuri sana duniani hapa. Lakini la tatu, ukapata kile chakula, ukaona uhakika wa chakula. Sasa jamani, amani utapataje na wewe mgonjwa? Afya utapataje na wewe mgonjwa? Chakula hicho utakipataje na wewe mgonjwa jamani? Na ndio watu wametathmini humo, wamepita humo na mwingine wameeleza hayo, wamefahamu hayo, wakayatoa nje. Sasa mimi natangaza kabisa katika mkoa huu wa Mtwara, kama shekhe wa mkoa wenu huu wa Mtwara, nasema siku ya Ijumaa baada ya swala Ijumaa, watu wote ombeni mkono yenu, mwambieni Mwenyezi Mungu ili kwa sababu gani nasema hivyo? Mkoa mzima, kwa sababu hajulikani nani anakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Maana sio kila mtu anayeomba anakubalika. Usikie, sio kila mtu anayeomba. Kuna wengine hawakubaliki na kuna wengine wanakubalika. Sasa ni nani anayekubalika hajulikani. Sasa njia yake, solution yake ni tuombe wote tu. Sote tuombe basi atakayekubalika kwa baraka ya yule ambaye anayekubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake, basi hii balaa itaondoka hii moja kwa moja. Ndio maana tuombe sote, sio mmoja hataki kuomba. Wake kwa ume tuombe, watoto na wakubwa tuombe, wote Wakristo, Waislamu, watu gani, watu tu wote waombe, na mpagani naombe. Sasa ukiomba, hiyo ndio dawa. Unajua Mwenyezi Mungu anasema hivi, au utaratibu uko hivi, ni kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Usikie. Kwa hiyo ugonjwa huu unayo dawa zake, dawa ziko mbili hizo.
Ni unarudi unaacha maasia, unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dawa ya kwanza. Ya pili unasikiza mamlaka inakuelekezaje. Dawa ya pili ndio hiyo. Lakini unapoacha, sababu hao wanatathmini mambo, wakayapanga mambo, wakatengeneza vitu vizuri, wakajua njia hii ndio inanyooka hivi. Unaona? Sasa hivyo ndio vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, ikiwa awe hapa Mtwara, awe kwingine kokote kule Marekani, kama ananisikiliza, mpango ndio huo, dawa ndio hiyo, siku ya Ijumaa. Lakini sio kae mpaka siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa iwe tutoe mchango wa pamoja, yani sio tukutane, kila mtu mahali pake, kokote kulikokako, popote nyumbani kwake huko. Siku ya Ijumaa ninatangaza kwamba siku ya Ijumaa basi kila mtu msikiti aliko. Bahati nzuri bado sisi Tanzania bado hatujasitisha misikiti hiyo, na makanisa hatujasitisha bado. Na ikitokea hivyo tuwe haraka kufuata. Ikitokea hivyo kwamba jamani misikitini tusiende, tusiende. Tushike kama hivi sasa hivi, tusishikane mikono, tusishikane. Unaona? Tuvae vitu gani usoni hapa, tuvae namna ile. Alafu watatuambia tena hawa kwamba sasa hivi vaeni, sasa hivi fanyeni hivyo. Hii kwa muda tu, ni muda wa mpito tu huu. Na alafu niseme tu kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi anafanya atakalo. Sasa nataka kuona akili zetu, je, zinatumika? Janga limekuja, je, umekaa kimya au unamuomba? Usikia? Aha. Ni neema umepewa, je, unashukuru? Janga umeletewa, je, unasubiri? Basi atakuona hivyo tu. Kwa hiyo sasa sisi lazima akili tulionayo tuitumie sasa, tumuoneshe Allah kwamba sisi ni waja wake, yeye anafanya atakalo, lakini sisi tunamuomba kutekeleza kwamba amesema tukimuomba yanatukubalia. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naanza mimi sasa kuomba kwamba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, balaa hii ndio imekuja hivi, na sisi ndio tunakuomba, na wewe umesema tukuombe, na kama hatukukuomba wewe unakasirika. Sasa usikasirike, tunakuomba tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba kabisa kwamba hili janga zito, wala hatuliwezi, wala hatuna mpango nalo. Sisi liondoke ili utuachie neema, ili litoke mara moja tena kwa haraka kabisa, kama ulivyo. Hii uwezo wa kukuomba wewe Mwenyezi Mungu umetupa wewe mwenyewe, umesema tukuombe, ndio ujue kwamba ya akili uliotupa ndogo hii kwamba tunaitumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaitumia katika janga kama tunavyoitumia katika neema. Mimi ni Nurdin Abdalla Ahmad Mangochi, Shekhe wa mkoa wa Mtwara. Maagizo yangu mara moja yatekelezwe. Muombeni kabla siku ya Ijumaa, na ikifika siku ya Ijumaa na baada ya siku ya Ijumaa, kipindi chote ambacho cha serikali imewekwa hizi siku 30 zilizowepo, basi dua tupu hapo, kunuti za kila aina. Unasikia? Sio lazima usome kwa Kiarabu. We mwenyewe kwa Kimakonde, kwa Kimawia, kwa kitu gani kingine, Kimakua, Kimwera, kabila yote tu, hata Kizaramo, we omba tupu hapo, kwa Kimasai, kitu gani, Kilingala, yani wewe unaomba tu, yani wewe mwenyewe tu, yani lugha yako uliyokuwa nayo ndio unaitoa. Unasikia? Na ukijaliwa kusoma kwa Kiarabu basi haya, na ukijaliwa kusoma kwa lugha nyingine barabara. Lakini almuhimu uombe, utambue kwamba janga lipo na mtake Mwenyezi Mungu atuondoshee. Labda wewe ni walii, sababu walii hatumjui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.